Miongoni mwa maneno ya kipuuzi ambayo yaliyoharamishwa amama Allah ni watu kwenda kuzungumza uongo wakiwa wamekaa maskani, wanafurahishana, wanachekeshana. Yani mtu anauzungumza ule uongo ili mradi watu wacheke tu pale maskani. Wanabiyu sallallahu alayhi wasallam yaqul, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, wailun, ni hasara iliyoje, ole wake mtu gani? Lilladhi yuhadithu bilhadithi, kwa yule ambaye atakuwa amekaa anazungumza mazungumzo fulani, liyudhika bihi alqauma, akawa lengo lake ni awachekeshe wale watu waliokaa, fayakdhibu, na ili watu wacheke, anakwenda kuzungumza uongo katika kikao kile. Tunayo hatuna sisi haya? Tumekaa wawili watatu, kila mmoja anatunga uongo wake ili mradi watu wacheke tu pale maskani. Ni hasara kubwa na ole wake yule ambaye ana sifa ya kama hali hii. Wailun lahu wa wailun lahu, ni hasara juu yake, ni hasara juu yake. Kwa hiyo haifai ndugu yangu katika imani, mimi na wewe kukaa sehemu lengo ni kusikiliza uongo ili tuweze kucheka. Na hii inaingia kwenda sehemu ambayo mwanadamu analipia, lengo lake aingie ndani ya holi, ndani ya sehemu ambayo ndani kuna wachekeshaji wanazungumza ya kweli na uongo, ili mradi watu wakae wacheke. Wanakwambia wacha nikacheke ili ninenepe. Maana yake ukikaa saa zote una mawazo utakonda. Kwa hiyo wewe unakwenda kusikiliza ujinga, unakwenda kusikiliza maneno ya kipuuzi, ili mradi eti moyo wako uwe safi, moyo wako uondoke kwenye mawazo. Fahamu ya kwamba kikao hicho sio sahihi, ndugu yangu. Rawahu Tirmidhi, hadithi imepokewa na Imamu Tirmidhi kwa nambari 2315. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 2944.